Tunarudi ulipotegewa, tunarudi ulipofungiwa, tunarudi alikoanzia. Tunapiga kila apigae, tunaangusha kila angushae, tunaangamiza kila angamizae, tunaua auae. Hey! Muda wa kutubu na kuacha uchawi wao ilikuwa jana usiku saa 2 kwenye kipindi cha redio, nikawaambia acha mara moja. Sasa hawajasikia, vitani sasa. Sema wataanguka waangushao, watapigwa wapigwao, watateswa wateswao, wataharibiwa waharibuo, katika jina la Yesu. Kwa mkono wa Bwana wataanguka waovu na waovu juu ya maisha yangu na nyumba yangu na mji wangu, katika jina la Yesu. Glory to God, glory to God, glory to God. Ezekieli sura ya 13.
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazowinda kama ndege.
Nami nitaziachilia roho zile zile. Haleluya. Uko tayari? Umekuja kivita vita.
Oh yes.
Umekuja kivita vita tayari eh? Sema katika jina la Yesu, kila roho ya uchawi, yani umekaa leo, tumekuja kazini leo, nikimaliza hapa napita huko sasa, naanza kukulukulukuana na kila yani umekaa. Sema katika jina la Yesu, kila roho ya uchawi na mchawi, hirizi na uganga, ushirikina wa kila aina uliosimama kuniwinda mimi na mali yangu, mimi na vitu vyangu, mimi na wana wangu, mimi na nyumba yangu, kama ndege, fire! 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 Wewe uwindae, wewe uwindae kwenye hema yangu, kwenye himaya yangu, kwenye mji wangu, kwenye uchumi wangu, afya yangu, kwenye afya yangu, kwenye nyumba yangu, wewe uwindae, fire! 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 Keti. Sharabadosa ya badia. Sehemu ya kwanza ambayo tunadili nayo siku ya leo ni sehemu ya ushirikina na uchawi unaowinda kwenye maisha ya watu. Anaandika nabii, anasema ole wenu ninyi mnaoshona na kutengeneza hirizi na kuwatengenezea watu wangu vitambaa na kuwafunika, halafu mnawawinda kama awindavyo nini ndege. Yaani watu wanawindia porini, lakini kwenye familia yako ndio panapofanyikia nini? Uwindaji. Anayewinda anatafuta kitoweo, eh? Anayewinda anatafuta kuua na kuchinja. Anayewinda anatafuta faida. Sema roho yoyote, roho yoyote na mtu yoyote anayekuja kwa njia ya giza ili afanye uwindaji kwenye vitu nilivyovitafuta, Vitu nilivyo navyo, vitu nilivyorithi na vitu nilivyo navyo, ewe mwindaji, leo ninakuwinda, ulipo ninakuja, nitakupiga nawe utaachia. Hapa hakuna mawindo, hapa kuna familia yangu, hapa kuna uchumi wangu, hapa kuna afya yangu, hapa kuna ndoa yangu, hapa kuna mahusiano yangu. Acha mara moja. Keti kidogo. Anayewinda anafikiri hapo ulipo kuna mawindo, anafikiri kuna kitoweo. Ameona mwanao wa kwanza akachukua uta wake akaanza kumtafutia nafasi ili amtandike ampate. Sema katika jina la Yesu. Mbona umekaa kama uko leo sio weekend? Waweza leo sio weekend. Leo ni siku ya wafanyakazi duniani. Tuko kazini hapa. Keti kidogo. Kama una huruma sana, waombee toba kabla hatujaanza maombi. Maana hakika wataanguka makumi ya watu na mamia ya watu. Kuanguka na waanguke, kuangamia na waangamie. Kama walivyokuwinda wewe, ndivyo Bwana atakavyowawinda. Kama walivyowinda uchumi wako, ndivyo Bwana atakavyowawinda. Sharabayaba sara. Mfano wewe,
Prophecy. Yes.
kuna mtu naona anawinda, lakini mahali anapowinda naona pamezungukwa na nguo.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Pamezungukwa na nguo.
Ndio baba.
Ah?
Ni mimi baba.
Nguo zina nini?
Nafanya biashara ya nguo.
Unafanya biashara ya nguo.
Ndio baba.
Naona unawindiwa hapo.
Ndio baba.
Sema piga! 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 Sio tu nguo. Naona unawashauri watu juu ya mambo ya ngozi, juu ya mambo ya nywele.
Ndio baba.
Ah?
Ndio nilikuwa nafanya biashara ya vipodozi.
Lakini ukapigwa na hapo.
Ndio baba.
Sema piga! Keti. Leo nitafukua fukua.
Aha.
Fukunyua fukunyua. Kamata, winda, piga, tesa, angamiza, angusha. Leo sura ni moja, Simba wa kabila ya Yuda. Keti kidogo. Sema kuanguka na waanguke. Sasa kwenye biashara ya nguo ni porini. Nauliza, kwenye biashara ya nguo ni porini? Anawinda nini? Faida yake. Kwamba utapata, lakini zikiingia ameshika uta. Anasema nitazipiga zile, zitaisha zote. Sema nitakupiga wewe kabla hujazila za kwangu. Siku ya leo ni mwisho. Sauti imeenda wapi? Ni mwisho. Ni mwisho. Ni mwisho. Yeye awindaye kama awindaye ndege kwa jiwe la kishirikina, kwa manati ya kichawi, kwa upanga wa kishirikina, kwa uta wa kichawi, kwenye uchumi wangu, piga! Keti. Sema acha mara moja. Leo sina mahubiri wala sina maombi. Leo nimekuja kivita, kufanya vita juu yake awindaye, anayewinda kwenye kichwa chako. Keti. Anayesubiri uzae ili aharibu watoto wako, ndiye niko naye leo. Anayesubiri upate fedha ili awinde fedha yako, ndiye namsubiri huyo. Anayesubiri upate cheti, anayesubiri usome na usomeshe upate vyeti alafu awinde kazi yako, leo ndio niko naye leo. Keti kidogo. Awindaye kwenye mji wangu, hakuna kitoweo hapa. Keti kidogo. Au tumwachie ache hajashiba. Ayubu anaandika anasema, Kula mali mengi, nawe utayatapika yote, na matumbo yako yatapasuliwa. Aliyemeza fedha yako, aliyechukua nyota yako, aliyekufunika kitambaa ili usipendeze, ili usionekane, ili usidhihirike, ili usifutie, akafunika uso wako kwa kitambaa cha kichawi, akafunika uso wako kwa kitambaa cha kipepo, akafunika uso wako kwa kitambaa cha sema piga. Keti. Anasema wametengeneza hirizi, wakawafungia kwenye mikono yao, wakachukua na kitambaa wakawafunika. Dakika zinaenda, kuolewa kwenye familia hawaolewi. Sema aliyeweka kitambaa, nachukua mauti na mfunika na mauti. Biblia inasemaje? Leo haitakuwa nomonomo leo, eh? Leo kama umezoea kubembelezwa, leo sibembelezwi. Leo nimekuja kijeshi, kivita, kikazi. Wamezoea maombi ya kubembeleza, ndio maana wamekuzoea. Leo sija kuwabembeleza, leo kuanguka wataanguka. Sema awindaye kwenye mji wangu, kwenye tumbo langu, kwenye uzao wangu, wa viuno vyangu, awindaye leo ameingia pasipoingilika. Leo aliyenifuata kuniwinda kama ndege. Keti. Elisha mtu wa Mungu, Elisha mtu wa Mungu akapangiwa kama mawindo na mfalme, akatuma askari akasema, nendeni mkamkamate Elisha. Alipofika pale askari wengi, mtumishi wa Elisha anafungua mlango asubuhi hivi ili aende akachukue bili ya maziwa, mtumishi wa Mungu anywe maziwa. Akamwambia, baba, leo kwenye maziwa hakuendeki. Akamuuliza, mvua inanyesha? Akasema, bora ingekuwa mvua. Leo hawana maziwa. Asema bora wasingekamua. Leo hakutokeki. Vipi? Asema tumezungukwa na jeshi kubwa sana, limetuzingira pande zote. Akamwambia, Bwana mfungue macho kwamba hamna ndege humu ndani, hakuna ndege humu ndani, hakuna njiwa humu ndani. Sitapigwa nikapigika, sitawindiwa watoto wangu, sitawindiwa uzao wangu, sitawindiwa kazi yangu, elimu yangu haitawindwa. Keti. Unajua kuwindwa? Unajua kuwindwa? Kila ukipata kinatoweka, kinaenda na mwenyewe. Kila ukikusanya vinatawanywa, enda kwa mwenyewe. Kilicho chako kuanzia leo, sema nitapasua matumbo yake. Yeye aliyemeza kilicho changu naye atakitapika.